Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Ijumaa tarehe 20 mwezi wa 7 2018. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 6, mstari wa 21 mpaka 22 na mstari wa 7 mpaka wa 8. Injili ya Mathayo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tusikilize somo la Injili. Wakati yule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato, wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke wakala. Na Mafarisayo walipoona walimwambia, "Tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato." Akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipoumwa na njaa, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya uonyesho, ambayo si halali kwake kuila wala kwa wale wenziwe, ila kwa makuhani peke yao? Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia? Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingeliwalaumu wasio na hatia. Kwa maana Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Neno la Bwana. Yesu na wanafunzi wake wanaona njaa, wanavunja masuke siku ya Sabato. Mafarisayo hawakuelewa kitu hicho. Wanaona kwamba wanafunzi wa Yesu wametenda kitu ambacho ni kibaya sana siku ya Sabato. Ndiyo maana wanalaumu, wanachukia. Tufahamu kwamba katika maisha yetu zipo sheria mbalimbali. Lengo la sheria katika maisha yetu ni kutusaidia sisi ili maisha yetu yaweze kuwa mazuri na rahisi, na si kinyume chake. Sisi hatupo kwa ajili ya sheria. Kama kuna sheria ambazo zinatubana na zitufanye basi maisha yetu yawe magumu zaidi au yawe mabaya, basi sheria hizo hazitufai katika maisha. Sabato ni wazi hawakupaswa kufanya hivi, lakini kitendo walichokifanya ni kwa ajili ya maisha yao. Na pale Yesu aliendelea kusema na kutoa mfano wa vitu ambavyo vilifanyika tofauti na mategemeo ya watu, ili waweze kuishi kama Mungu anavyowataka. Sheria zitusaidie katika maisha yetu. Tumshukuru Mungu kwa sheria tunazokuwa nazo, na tumuombe Mwenyezi Mungu na hasa viongozi wanaotutungia sheria mbalimbali za kusaidia katika maisha yetu, zitusaidie kuishi maisha mazuri. Nikutakie siku njema na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.